Zumuni la kikao, kuna sisi tulipeleka mahesabu namna ya uendeshaji, ndio maana kikao hiki kimeitwa leo. Lakini leo tulichokuja hapa tumezungumza, tumetoa hoja zetu na wao wamesema tutengeneze mahesabu mengine ambayo tuwapelekee ili waone namna ya kufanya mchakato wa swala la nauli. Lakini kimsingi na wao wameona hoja zetu za msingi. Hizi ni swala la utekelezaji. Hoja zetu sisi kubwa ni namna ya uendeshaji. Oili ziko bei juu, spare ziko juu, na hoja nyingine tumepeleka spare zinazokuja Tanzania ni fake. Kwa hiyo zinatusababishia uendeshaji uwe ni wa gharama kubwa.
Mapendekezo yetu sisi kulingana na gharama za maisha, za kulipa wafanyakazi, gharama za matengenezo ya gari, gharama za vipuri na bei ya mafuta, lakini vile vile na dola kupanda. Kwa hiyo gharama ya uendeshaji imekuwa kuanza kuwekeza mtaji mkubwa, lakini vile vile gharama za uendeshaji zimekuwa ni kubwa. Kwa hiyo mchanganuo wetu tumeuleta hapa. Tumeuleta ijapokuwa sasa wao wameshindwa kuupokea moja kwa moja, wanasema kwamba inatakiwa tupeleke mtu mmoja mmoja, sisi tulipeleka kichama. Sasa tupeleke mtu mmoja mmoja ili wayafanyie kazi. Kwa hiyo kiufupi tuseme kwamba hatujafika mwafaka kwa sababu mchanganuo wetu tuliopeleka ambao ndio uhalisia, kwa sababu sisi ndio tuko field. Tunaipenda nchi yetu, tunapenda Watanzania, tunapenda Watanzania wapate huduma iliyokuwa bora na kwa wakati, lakini kwa hizi nauli zilizopo tutashindwa kuboresha magari, tutashindwa kuwa na magari ambayo ya kisasa, tutashindwa kuwa na magari mazuri, lakini vile vile tutashindwa kulinda mtaji. Kwa kiujumla kikao hiki hatujafika mwafaka na tumekubaliana kwamba sasa kutakuwa na kikao kingine tena ambacho tuone hizi changamoto namna gani tutazitatua. Kiuhalisia ni kwamba ni wao kuweza kufanya field, yani waende kwenye uhalisia wa gharama za uendeshaji na mtaji. Wao wamefanya kinadharia gharama halisi. Gharama halisi ni nini? Ni kwamba waangalie kwamba nauli aliyopendekeza kwa kilomita, kwa mfano Makete, tolee mfano njia ya Makete ni kilomita 120. Kwa gari ya abiria 28 inakula mafuta kwa ruti kwa kwenda tu mafuta 80,000. Ukiangalia kuna kulipa ushuru wa stendi, kuna kulipa wafanyakazi na nini. Kwa hiyo hizi gharama ukienda kutoa mkokotoo kama gari imejaa unakuta unabaki na 20,000 tu. 20,000 haiwezi kutunza mtaji, haiwezi kufanya wewe mmiliki wa gari hata ununue hata kiatu hata suti. Ndio unakuta asilimia kubwa ya wafanyabiashara wa mabasi wanashindwa kujenga nyumba nzuri. Hata nikikwambia leo Njombe hakuna mfanyabiashara wa basi mwenye nyumba nzuri, na kama ana nyumba nzuri basi analima parachichi, anafanya biashara zingine, kwamba faida ni ndogo sana, na wengine wanaendesha hizi biashara kwa sababu hawana kingine cha kufanya. Ni hicho tu.
Kimsingi jambo hili tulilokuwa tumekaa kwenye mkutano huu, awali tuliwahi kukaa takriban kama wiki mbili zilizopita, kukiwa kuna shida ya mgogoro wa usafiri kati ya kutoka Njombe kwenda Makambako na kutoka Makambako kwenda Makete. Sosi kubwa ilikuwa ni shida ni swala la nauli, lakini chama kama Chama cha Mapinduzi kilisema ngoja kwanza watu wa LATRA waje tukae nao, ili kwa maana kujaribu kuliangalia ili kero yetu ambayo tunalalamikia swala la nauli. Nauli ziko ni chini, lakini vipuri viko juu, gharama za uendeshaji, oili, mafuta na kadhalika zimeongezeka. Hivyo leo tumejaribu tena kufanya mazungumzo tena. Serikali imesema, tumepeleka sasa proposal ya sisi kama wasafirishaji kwamba kutokana na gharama za uendeshaji zimekuwa ni kubwa, tunaomba serikali jaribu kuliangalia swala la nauli. Kwa hiyo wametuomba wakakae wakafanye mchakato, hatimaye wataturudishia majibu. Kwa hiyo wanaomba tuwe wavumilivu. Ombi langu kwa LATRA niombe kama tulivyowapa ombi huko ndani, tumeshawapa ombi kwenye kikao kwamba wajaribu kuliangalia swala la nauli. Nauli hizi tunazotoza ni ndogo, kwa hiyo kutokana na gharama za uendeshaji hazikizi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kuua mitaji, na mwisho wa siku kampuni hizi zinazotoa huduma zitakuja mwisho wa siku zitafilisika, kwa sababu ukiangalia baadhi ya kampuni nyingi sasa zimeshaamua kupaki magari kutokana wanashindwa kujaza mafuta na wana madeni mengi huko kwenye masheli huko. Kwa hiyo wameshindwa kuziendesha. Kwa hilo kama sisi kama wasafirishaji hilo taarifa tumewapelekea LATRA kwamba wajaribu kuliangalia, makampuni mengi yatashindwa kutoa huduma kwa sababu ya gharama za uendeshaji ni kubwa na nauli tunazotoza ni ndogo.